Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sokola Tumasaki, Kaka J ndani ya Mabinda Records.
Betela Nzambe maboko, betela Nzambe maboko, betela Nzambe maboko, betela Nzambe danze. Usijikweze, usizarau wengine kwa hali ulio nayo leo.
Naam, ni ndani ya studio za Mwananchi Digital na leo nipo na Kaka J. Huyu bwana anafanya mziki wa aina mbalimbali, au sio? Mambo vipi Kaka J?
Mambo fresh, niambie bro.
Fresh. So kwa nini Kaka J? Yaani hilo jina lako limetokea wapi? Kwa nini umeitwa Kaka J?
Naitwa Kaka J kwa sababu kwa majina naitwa Joash Timothy. Kwa hiyo J ni kifupi cha jina langu Joash. Lakini vile ni kaka kwa sababu ni kaka wa vijana wengi. Ndio kwa sababu naitwa Kaka J.
Katika tasnia ya mziki wa Bongo kuna changamoto nyingi sana. Je, wewe ni changamoto gani ambazo umezipitia mpaka sasa?
Changamoto nilizozipitia hapo zamani ni underground. Underground una mambo mengi. Lakini nilivyovuka hapo kwenye underground, sasa hivi si experience changamoto. Ila kwa underground kuna changamoto nyingi. Sasa kwa sababu unapopita kwenye changamoto unahama unaenda kwenye hatua zingine, hupaswi kuanza kukumbuka changamoto, unapaswa kuangalia wapi unakokwenda.
Umezungumzia kwamba kwenye underground level kuna changamoto. Je, ni changamoto gani ambazo underground wengi wanazipata kwenye mziki wa Bongo?
Mziki unahitaji mtaji wakati mwingine. Kama huna wa kukubeba uwe na mtaji. Yaani wa kukubeba awe na mtaji. Anaweza kuwa hapo mtu wa kukubeba na mtaji nenyewe hana, bado wote mkaa wote mizigo. Wewe na anayekubeba wote mizigo. Lakini mnapokuwa kwamba una mtaji, labda unaweza kwenda hata studio. Studio uende kwa maneno, unatakiwa ukatoe hela labda kwenye kurekodi, kutoa video nzuri. Lakini wakati mwingine hata kuzifikia vyombo vya habari, sina maana kwamba utaenda kule utoe hela, lakini inamaanisha kwamba utaenda kule pengine kwa nauli. Nauli na yenyewe ni hela. So unahitaji kuwa uko vizuri wakati mwingine kiuchumi na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni underground, unajua wengi wanakuwa wanataka kutoka watoke kwenye mziki watafute maisha. Kwa hiyo maana yake mpaka anatafuta kutoka kwanza hata na hela hana. Ina maana hela anataka kwenda kutafuta kwenye mziki. Kwenye mziki kule, ili sasa akatoke kule lazima pia hawe na chanzo. Sasa kama huna chanzo bado kutoka itakuwa kutokoka.
Au sio? Kaka J ni msanii wa aina gani? Ni msanii ambaye anajitegemea au yupo ndani ya management?
Mimi niko ndani ya management ya Watanzania, siko chini ya mtu mmoja. Ndio maana leo niko Mwananchi Digital. Kesho nitakuwa wapi? Kesho kutwa nitakuwa na nani? Wote nyie mnanibeba tu. Mimi ni nani mpaka mnibebe? Maana yake mnanimanage wenyewe.
Je, ni aina gani ya mziki ambao unaofanya wewe?
Mimi mziki ninaofanya, nafanya mziki wowote ule ambao unaweza kumpendeza shabiki au mtu anayefuatilia kazi zangu. Ina maana ninapotunga kazi, kama ikiwa na impact nzuri kwa msikilizaji, basi huo huo nakuja. Ndio maana wakati mwingine na nyimbo zangu kama Afrika ina mapigo ya reggae. Kuna ule wimbo wa Tanzania ina mapigo ya zuku. Kuna nyimbo nyingine zina mapigo ya kwaito. Kwa hiyo mimi nazingatia sana ujumbe kuliko kuangukia kwamba nifanye mziki wa aina gani. Sababu nikifanya mfano mziki labda nikasema tu kwamba labda niwe upande fulani alafu ujumbe usikufikie, usiuelewe, bado nitakuwa sijawa categorized. Kwa hiyo napenda niwe categorized kwa ujumbe nao utoa, lakini kwa mziki mzuri ambao ukiingia moyoni mwako unasema ya, huyo ndo Kaka J.
Ya, Kaka J yeye anasema kwamba hana staili maalum ya mziki ambao anaofanya. Mziki ambao utagusa binadamu ndio huo huo anaofanya. So katika ngoma zako zote ulizoandika, ngoma gani wewe unaikubali zaidi haswa?
Nyimbo ya kwanza kabisa iliyonifanya niwe Kaka J unaitwa Tanzania. Tanzania ni wimbo ambao ulinitambulisha vema miongoni mwa Watanzania na dunia kwa ujumla. Ule wimbo nakumbuka ilinipa marafiki hadi nje, ilikuwa ikipigwa kwenye vyombo vya habari mbalimbali.
Hii ndio Tanzania ya Watanzania, taifa la watu wenye mioyo ya imani na ukarimu. Pamoja tunaamini ufahamu ni ushindi.
Nilikuwa napokea simu kwenye mitandao yangu ya kijamii, kwenye akaunti zangu walikuwa wananiomba request, wengine wananitumia hadi namba za nje, wananiambia bana, tunakuelewa sana, tunakuona. So wimbo wa Tanzania na uheshimu, lakini vile vile na wimbo wangu mwingine unaitwa Matendo ya Mungu, kama huo mnauona hapo.
Usijione mpweke wewe mama, kwa maisha unayopita wewe na mimi
Ni wimbo wangu mzuri sana ambao pia umetrend, umepata nafasi, imenifikisha kwenye level hii leo ya kuwa hata Mwananchi Digital. Ushansoma. Lakini nimewahi kutoa nyimbo zingine kama Afrika, nimewahi kutoa nyimbo kama Daddy, nimewahi kutoa nyimbo kama Nampenda Rais Magufuli na nyimbo zingine nyingi kabisa. Na nyimbo zingine niliwahi kuimbia wabunge wakafanyia kampeni kwenye majimbo yao ya uchaguzi katika kipindi kilichopita cha 2015. Ushansoma. Kwa hiyo na nyimbo nyingi sana zilizonifanya kuniweka mjini. Kwa mfano hizo nyimbo za wabunge nilikuwa nalipwa pesa, zimenifanya nimeweza kujenga nyumba, zimenifanya naendesha gari, zimenifanya na watoto wangu wanaweza kukidhi mahitaji yao mashuleni. So nafurahi. Yeah.
Okay, unaweza ukatupa vionjo kwa sababu watazamaji hawawezi kuamini kwamba Kaka Jay anajua kuimba. So unaweza ukatupa kidogo.
Naweza. Kwa mfano kuna ule wimbo wangu wa Matendo ya Mungu naimba, usijikweze, usidharau wengine kwa hali ulionayo leo. O mama, maisha dunia ni yetu sote, usijione mpweke wewe mama, kwa maisha unayopita. Mimi na wewe tumeumbwa kwa ajabu sana, yeyeye. Ni matendo ya Mungu, yeye. Shaona, huo unakuwa wimbo wa matendo ya Mungu.
Yeah.
Yeah.
So mziki wa bongo kwa sasa hivi umechange sana na umepanda juu. Wewe unauzungumziaje mziki wa Kitanzania kwa sasa hivi? Tukichukulia kuanzia zamani na mpaka sasa, je, kuna step gani umepita au ni mziki ambao umefikia wapi yani?
Mziki wa Tanzania sasa hivi kwanza uko juu. Hata ukifuatilia kwenye vyombo vya habari vya nchi za majirani zetu, ukiangalia zile top 20, si top 10, si top 5, lazima ndani ya hizo utakuta Watanzania, naamini wasanii wetu wa Tanzania wanakuwepo. Kama sio wakina dada, utakuta vijana wetu wanafanya vizuri. Kwa hiyo mziki wetu uko juu sana, na ndio maana hata mimi mwenyewe napenda kuwa juu, kwa sababu mziki tunaofanya uko juu. Na wapo sawa, wengine wanaweza kuwa wanautumia mziki vibaya, lakini mziki ukiutumia vizuri unakuweka juu. Kwa hiyo mziki uko juu, tunataka tuufate huko ulipo, ili mwisho wa siku wasanii wa Tanzania waendelee kuwa na heshima, waendelee kuonekana kwamba kweli wanafanya muziki. Zamani watu walibeza sana wasanii, kaka zetu wakina Mr. Sugu na wenzake ambao walikuwa kwenye harakati za kufanya mziki leo iwe biashara, walipitia changamoto nyingi, lakini tunaona baadaye Mungu alivyokuja kuwainua, walitusaidia. Ndio maana wengine leo wamekuwa kwenye nafasi mbalimbali hizo ambazo leo tunaziona wako nazo. Lakini ukiangalia walisacrifice maisha yao kwa ajili ya mziki. Leo vijana wanafurahi, wanapanda madege, wanafanyaje, lakini kuna waasisi wa mziki huu hapa. Kwa hiyo mimi nawapa saluti sana wale watu ambao walihaso ili mziki wa Tanzania leo ukawa biashara. Lakini vivyo hata serikali sasa hivi iko vizuri, inajaribu kuthamini sana michango ya wasanii na inaweza kuwawekea mazingira mazuri. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais ameweza kipindi hiki kututeulia waziri anayeshughulika na wasanii, habari na burudani na michezo. Ushaona? Kwa hiyo yote hiyo ni katika kuweka sera vizuri ili mziki ikae kazi na ajira miongoni kwa vijana walio wengi.
Watanzania huwa tunapenda vya kwetu. Wewe ni msanii gani ambaye unampenda hapa Tanzania?
Mimi napenda wasanii wote ila mwenye wimbo unaonigusa. Na mimi ili unipate, tunga melody nzuri, lakini vile vile tunga ujumbe mzuri. Ushanisoma? Kusema kwamba nampenda fulani peke yake au fulani, hapana. Nitakuwa mnafiki. Kwa sababu leo wewe unatoa mziki huu na upenda na uchoma, labda na usikiliza nyumbani kwenye redio au na usikiliza kwenye gari yangu, unaona. Kesho anatoa labda mziki ambaye mtu ni mpinzani wako katika mziki, na wenyewe unanigusa, na wenyewe naenda na choma naweka. So ukiangalia hiyo utagundua mimi sina mtu maalum, lakini nina nyimbo maalum. Kwa hiyo wimbo wote ambao umeshika wenye ujumbe ambao unanikosha, huo ni wa kwangu, pasina kujali kwamba ameimba siji msanii nani, siji timu nani. Mimi sina timu, mimi naangalia mziki mzuri.
So wewe msanii ambaye unaimba, wewe imba mwimbo mzuri tu, shabiki unaye hapa. So turudi kwenye serikali. Umegusia kuhusu serikali na nimesikia una ngoma ambayo inamhusu Magufuli. Umeona nini kwa Magufuli mpaka ukaamua kutunga ngoma?
Unayempenda ni nani kaka J? Unajamini sana kaka J.
Najifunza kwa Dr.
Unipende na mimi kaka J.
Nampenda Rais Magufuli,
Unaringaga sana kaka J.
ninaye mlezi mwema Samia.
Unayempenda ni nani kaka J?
Nampenda mimi Magufuli.
Mimi kilichonifanya nikamwimbia Mheshimiwa Rais nyimbo nzuri Kwanza nimevutwa sana na uzalendo wake na jinsi ambavyo anapigania maisha ya Watanzania. Mzee huyu ameturudishia matumaini mapya ambao Watanzania wengi walikuwa wameyapoteza. Ni kweli inawezekana baadhi ya watu wasimuelewe, lakini tunakokwenda kadri tunavyosonga tutamuelewa. Sababu hata mimi sio tu kwamba alivyoingia madarakani nikatunga wimbo au nikamwandikia wimbo, hapana. Ilinichukua muda. Baadaye nilivyomuelewa nikasema, huyu kumbe huyu ni jemedari wa kweli. Kwa hiyo nikaingia studio nikafanya, na tunaendelea kuona na yanatupa matumaini makubwa.
Unaweza ukatupa kidogo?
Yeah. Kwa mfano kuna kile kiitikio naweza nikaimba kidogo. Unayempenda ni nani Kaka J? Nampendaga mimi Magufuli. Unajiamini sana Kaka J. Najifunza kwa Dr. Ali Shein. Unipende na mimi Kaka J. Nampenda Rais Magufuli. Unaringaga sana Kaka J. Ninaye mlezi mwema Samia. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ninaye mlezi mwema Samia.
Haya, no. Okay. Tutoke kwenye mziki, turudi kwenye familia.
Yeah.
Una familia kwanza?
Yeah, nina mke na watoto watatu na mji.
Okay. Una familia yako ina mchango gani kwenye mziki wako?
Familia ndio imenifanya niweze kuimba miziki hii ambayo nimekuwepo naimba. Nilikuwa naweza kuimba mapenzi, nilikuwa naweza kujikita kwenye maskendo, lakini napofika mahali nasema nikijikita kwenye skendo nitavunja ndoa. Ushansoma, nikijikita kwenye masuala ya mapenzi nitakuwa nadhalilisha watoto wangu. Ushanielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo nikaona nikiimba mziki wa design hii ambayo watu wazima wengi na vijana wanaojitambua wengi wanaupenda, ndio itaniweka vizuri. Kwa hiyo familia yangu imekuwa ikinitia moyo, inasema safi. Hata mpaka nafika hapa naamini Mwananchi Digital, tafsiri yake ni kwamba familia yangu ndio imeniruhusu. Familia yangu isingeniruhusu nisingekuja hapa, kwa sababu ningewezaje kutoka kwa mfano? Si utatoka ukakute nyumba labda pengine watoto na mama yao wameondoka. Na mimi sipendi, siko tayari kuona mke wangu anaondoka kwa ajili ya vitu vingine. Napenda wawepo na vitu vingine viendelee.
Ulijisikia nini ndani mpaka ukajua kwamba wewe unajua kuimba na ukaanza kuimba?
Kabla sijaingia kwenye masuala ya kuimba, mimi ni mtunzi mzuri. Kwa hiyo nilikuwa naandika riwaya, hadithi na nini. Sema kwa bahati mbaya sana nilianzaga yale mambo nikiwa bado nasoma, kwa sababu ni kitu kilikuwa kinafurukuta kutoka ndani. So sikuwa na mtaji, na kama nilivyotangulia kusema muziki inahitaji mtaji, sanaa kwa ujumla inahitaji kianzio. So ushansoma. Kwa hiyo nilivyokuja kuona kwamba sasa naweza nikaendeleza sanaa kwa sababu sanaa iko ndani yangu, nikajikuta kwamba ile soko la vitabu na uandishi kwa sehemu kubwa imelala ukilinganisha na soko la mziki. Kwa hiyo ndio maana nikaamua mimi si ni msanii bwana, mimi si ni mtunzi mzuri, ni mwandishi mzuri. Naliunga, ukikuta wenzio wanalia, lia nao mwende makaburini. Yeah.
Mtazamaji anataka kujua safari yako ya mziki wapi inaelekea kwa sasa.
Safari yangu ya mziki ni kuwa mtu mmoja hivi mkubwa sana katika sanaa hii ya mziki Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa Tanzania mimi naamini nishakava, kwa sababu sehemu kubwa ya watu mashabiki zangu wananifahamu. Na nahitaji sasa kwenda mbele, kwenda nje zaidi kwa ajili ya kuwakilisha Watanzania na Watanzania kwa ujumla, kwenda kueleza mazuri, kwenda kueleza maadili ya nchi. Ndio malengo yangu sana sana katika mziki huu unaofanya, lakini vile vile kuhakikisha kwamba ndoto zangu binafsi kama Kaka Jay zinatimia. Unajua kila binadamu ana ndoto zake ya. Sasa mimi nina ndoto zangu, ni sawa nimefanikiwa kwa sehemu. So unaweza kuta labda wengine wako kwenye sanaa hizi wanaishi maisha ya kupretend, mtu anadanganya Mungu amenipa hiki, mara nimejenga, mara nini, so ushanielewa. Lakini mimi kwa ndoto zangu upande wa ujenzi tu, nyumba tu ya chini ya kuishi ya kawaida, mashallah Mungu amenijalia nayo. Kwa hiyo nahitaji kuwa na ndoto kubwa zaidi ya hapa nilipofikia, na ndio malengo yangu, na ndio maana napigania hichi, na naamini ipo siku Mungu hatoniacha, mambo yatatimia tu vizuri.
Naam, nilikuwa na Kaka Jay kwenye studio za Mwananchi Digital akielezea kuhusiana na mziki wake ambao anaufanya. Huyu ni msanii ambaye anasemekana kwamba ametunga nyimbo nyingi na anafanya mziki wa aina mbalimbali. So kwa leo mimi napenda tuishie hapa. Mimi naitwa Gustav Goodluck. Tukutane tena siku nyingine. Asante.